Alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, watukufu ndugu zangu, mada yetu ya leo anwani yake maisha baada ya kufa. Maisha baada ya kufa ndiyo anwani ya mada yetu ya leo. Kabla hatujaingia kwenye mada, ni vizuri tukaendelea kukumbushana umuhimu wa kupeana mawaidha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amenadi kwamba akamleta kwetu kuwa ni bashir na ni nadhir. Inna arsalnaka shahida afu wa mubashiran wa nadhira. Kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaletwa kwetu kutupa bishara, kaletwa kwetu kutupa indhar. Inaonekana njia hizi mbili, njia ya kumpa bishara mtu au njia ya kumpa indhari mtu. Indhari maana yake ni kuhofisha. Bishara maana yake ni kumtia mtu tamaa ya kupata kitu kizuri. Kwa Muislamu anatakiwa arekebishike imma kwa vyote viwili, imma kwa kimoja. Unatakiwa ujirekebishe, ufuate amri na kuacha makatazo. Ima ufanye hivyo kwa sababu ya ile tarajio ulilopewa kwamba ukifanya hivi utapata mazuri haya na yale na yale na yale, au ufanye hivyo kwa kuogopa kwamba ole wako kama hukufanya hivi utaadhibiwa kadha na kadha na kadha. Sasa unaweza ukafanya kheri ukawacha maasi, ima kwa vyote viwili. Ndani ya moyo wako umeathirika na bishara ulizopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya moyo wako umehofika na makanyo uliokanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si vizuri kwa Muislamu kwamba hakujirekebisha, kaangalia bishara hazikumsaidia kutia tamaa, wala kaangalia kuhofishwa na Mtume pia hakukumsaidia. Yaani ni Muislamu ambaye ukimtia tamaa kwamba utapata kitu fulani bado hajirekebishi. Muislamu ambaye ukimtia hofu kwamba ukifanya hivi utaadhibiwa kadha bado hajirekebishi. Muislamu wa aina hiyo atafanana na wale walioambiwa kwamba ni mabubu, ni viziwi na ni vipofu. Sasa utakuja kushangaa, haya bubu, ziwi, kipofu, huyu ni mukallafu huyu? Huyu atakuwa si mukallafu. Lakini kumbe ni bubu kwa sababu ulimi anao hautumii, ni kiziwi masikio anayo hayatumii, ni kipofu macho anayo hayatumii. Mwenyezi Mungu asitupeleke huko. Ndugu zangu, mada yetu ni maisha baada ya kufa. Maisha haya ni vizuri tukakumbushana mara kwa mara, ukiwa msikitini kama hivi au ukamwendea ndugu yako nyumbani kwake, bwana, mimi nimekuja nije nikuambie kwamba kuna maisha baada ya kufa. Na yale mawazo ya baadhi ya majahili kwamba ukifa hapa ni kama mbegu iliyopandwa unaota katika nchi nyingine, hayo ni maneno ya kitoto. Walau anna idha mitna turikna lakana almautu rahata kulli hayy walakinna idha mitna bu'ithna wa nus'al ba'dahu an kulli shay. Lau sisi utaratibu ingekuwa tukisha kufa tunaachwa tu, hakuna lolote, umekufa halafu basi. Ingekuwa kufa ndiyo starehe ya kila kiumbe. Ingekuwa ukifa mchezo umekwisha, the end, sinema imekwenda mwisho.
Ingekuwa kila mmoja bora afe tuepukane na dhiki hizi, lakini utaratibu hauko hivyo. Tukisha kufa sisi tutafufuliwa. Tukishafufuliwa tutaulizwa an kulli shay'in, kila kitu, tangu ulipobaleghe mpaka ulipokufa utaulizwa na Mwenyezi Mungu. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekidhibiti tena kwa kukiandika. Kwa hiyo maisha haya ya baada ya kufa lazima tukumbushane kama tunavyokumbushana maisha ya baada ya ujana. Dunia leo imekuwa na kazi ya kumkumbusha kila mtu maisha baada ya ujana. Ndio maana serikalini kuna mifuko mingi sana. Mfuko sio wa akiba, si mfuko sio uzeeni, si mfuko wa nini. Yale ni matayarisho baada ya ujana, kwamba wewe sasa hivi unaishi kama kijana, upo kazini, una nguvu zako, unafanya shughuli zako, ulitakalo unaweza kufanya, usilolitaka unaweza kuacha. Lakini kuna umri utafika, umri huo wewe ni mtu wa kufikiriwa, huna maamuzi zaidi ya mdomo, utakuwa huna ziada. Pakihitajika nguvu huna, hata pesa zako mwenyewe ni mpaka mjukuu wako akubebe akakutilishe saini huko benki, hata kuzifuata pia huwezi. Serikali hizi zikaona ziikumbushe jamii juu ya kuheshimu maisha baada ya ujana ili uweze kujimudu, kwa sababu ukishafanya kazi baadaye ukawa mzee, shughuli huziwezi, lakini utahitaji kula, utahitaji kunywa, mwanao utapenda asome, utapenda uhudhurie harusi, utapenda uzike maiti, utapenda ufanye hitima zako, ufanye shughuli zako mbalimbali. Ikaonekana hawa hata namna ya kuwekea utaratibu wa maisha baada ya uzee, baada ya ujana, tuweke utaratibu wa lazima, si utaratibu wa khiari. Kwa serikali zetu hizi zimeweka utaratibu wa kumpangia mfanyakazi maisha yake baada ya ujana kwa nguvu, kwa sababu ukiweka khiari tu, wako watu watashindwa kujiandaa kwa ajili ya uzee, wanaweza wakaponda mali zao wakaja wakasumbua wenzao baadaye. Kwa hiyo makato yale NSSF, makato sijui ya mfuko wa pensheni, sijui makato sijui ya nini, katika mishahara yanakatwa yale kwa nguvu, ili wewe uwekewe. Ukishawekewa sasa, baada ya pale ukishazeeka, wamekupangia kiwango ambacho kwa mahesabu yao, kwa kiwango hicho wewe kinakusogeza mpaka kufikia kufa. Hawana wasiwasi, kiwango hicho kitakusogeza tu mpaka kufikia kufa. Kwa bahati mbaya au nzuri, kwa kuwa serikali zenyewe hazina dini, hazikuweka utaratibu wa kumwambia huyu mfanyakazi baada ya uzee ambao sie tumekuwekea pesa za kutumia uzeeni, baada ya hapo utakufa. Kwa hiyo hawana utaratibu kwamba jamani, wafanyakazi njooni, sie tumewakata pesa zenu na mtalipwa wakati wa uzee wenu, lakini baada ya uzee mtakufa. Mnampelekea nini Mungu? Kwa sababu mtakufa. Kwa maisha haya ni maisha yanayotaka kuangaliwa sana, haya maisha baada ya kufa. Maisha haya ya uzeeni, hata sisi wenyewe tumekuwa na kawaida ya kujipangia kwamba mimi nafanya kazi, lakini panapo hai na majaliwa, kuna umri huo nikifikia najistaafisha mwenyewe, nitakuwa nimetulia nyumbani mwenyewe baridi. Namna alivyokuwa ana tamaa kubwa, hata maneno anayakosea mwenyewe. Nitafuga kuku wangu wa maziwa na ng'ombe wangu wa mayai, alafu nitatulia. Kesha jipelekea hivyo. Ng'ombe wangu mwenyewe 6 7 wale mwenyewe wakishakamuliwa na mfanyakazi wangu nikimlipa mwenyewe, nina tabu gani mwenyewe? Naendesha maisha yangu. Kuku wangu mwenyewe kila mwaka mwenyewe na uzee wangu nitakuwa naokota okota mayai mwenyewe nauza pale. Sina tabu. Mmeniletea pesa sawa, hamkuniletea shauri zenu, miradi yangu hii inanitosha. Tayari huyu mtu amekushayapanga maisha yake baada ya ujana. Anatakiwa huyu ajue yale maisha anayoyapanga baada ya ujana, yale maisha ya uzeeni yale, tarajio ni maisha mafupi, ni maisha ambayo ukiyakadiria hayatii kwenye hesabu ya miaka hata 40, hayatiwi. Maana huyu kama atastaafu kwa miaka 60, ana umri wa miaka 60 kastaafu, tumkadirie huyu kwamba aishi miaka mingine 40, ni miaka 100. Mzee wa miaka 100 leo ole wake awe na macho mekundu, Ole wake. Wewe una macho mekundu miaka 100. Huyu ni mchawi wetu huyu. Uko bara kile kusoma magazeti wanauliwa watu, kosa lao kuwa na macho mekundu tu. Hawajawahi kufanya uchawi wa aina yoyote. Ni kwa sababu tarajio la mtu kuishi miaka 100, wenzio hawana tarajio hilo. Wao wana tarajio ufe mapema warithi, ndio tarajio lao. Sasa Allah akakupa umri umekaa mpaka miaka 100 na macho yamekuwa mekundu, alafu mjukuu kafa ghafla. Haitaangaliwa malaria wala polio wala nini. Maskini ya Mungu, huyu ni mzee, unataka eti alie aonyeshe uchungu. Muda huo hana afya yenyewe hana, kwa sababu hali ndiye mchawi wetu, tumuue. Yote ni matarajio. Ule umri unaoishi wewe haukutarajiwa. Kwa hiyo maisha haya ya baada ya kufa ni maisha yanayohitaji kuambiana, kwa sababu maisha ya baada ya uzee, baada ya ujana yana msaada wa serikali. Serikali mbalimbali zinaelimisha jamii juu ya maisha, mefungua mifuko mbalimbali ya kuwekeza, nyingine unakatwa kwa nguvu, huna khiari, lakini maisha baada ya kufa. Kwa hiyo Muislamu wa kweli ni yule atakayeamini maisha haya kwamba yapo maisha baada ya kufa. Maisha kwa mwanadamu yako takriban aina 6. Kwanza kuna maisha tunayoishi tukiwa matumboni mwa mama zetu. Hayo ni maisha. Na ndio maana hutokezea daktari akasema na mama akasema mtoto hachezi, ameshafariki. Ni kwamba mwanzo alikuwa mzima kule tumboni, kumbe alikuwa anaishi. Anavyokula ajua Mwenyezi Mungu Subhana. Yale ni maisha. Kuna maisha ameshazaliwa huyu sasa anaishi. Haya ni maisha ya pili hayo. Kuna maisha ameshakufa, yuko hapa kaburini. Haya ni maisha ya tatu. Kuna maisha amefufuliwa na vurugu za pale. Haya ni maisha ya nne. Alafu kuna maisha ambayo ima yatakuwa ya peponi, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, ima yatakuwa ni ya motoni, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Hayo nayo pia ni maisha. Sasa haya maisha yana awamu. Kuna baadhi ya maisha yako nje ya uwezo wako, yale maisha ya tumboni kwa mama, yale yako nje ya uwezo wako. Hata maisha ya kutokea pale mpaka kubaleghe yako nje ya uwezo wako. Lakini maisha haya kwamba sasa ushabaleghe, sasa unaandikiwa dhambi, unapewa thawabu, tayari huu ni wakati wako mzuri wa kutayarisha maisha yako ya baadaye. Ukitayarisha maisha yako ya baadaye, unaambiwa maisha yenyewe uyatayarishe ya kuangalia dunia yako na akhira yako. Maana angalia Mtume alivyotuambia sallallahu alayhi wasallam, wa khudh min sihatika limaradhika, jichukulie wakati wa uzima wako hali itakavyokuwa wakati wa kuugua kwako. Kwa hiyo Muislamu ni yule atakayekamata mafunzo ya Mtume kisha akajenga taswira kwamba hapa nilipo nikiumwa je? Unaambiwa hiki kipindi ni mzima hichi, utengeneze utaratibu ambao ukiumwa ndivyo utakavyotumia wakati sasa ukiwa mzima. Wewe sasa hivi ni mzima, utengeneze utaratibu pindi ukiumwa utatumia nini? Kwa sababu unapewa makadirio kwamba kuumwa ni sehemu ya maisha yako wewe. Kwa hiyo je, ukiumwa utaishije? Kwa sababu ukiumwa huwezi kushughulika, lakini matumbo yanataka kula, dawa zatakiwa, watoto wanasoma, watoto wanakula, familia zinafiwa, harusi zinafanyika, na wewe unaumwa. Mtume kishatupa dawa sallallahu alaihi wasallam, wa khudh min sihatika limaradhika. Lakini pia iko chukua katika uhai wako utakavyotumia baada ya kufa kwako. Kwa tayari Mtume kishatufundisha haya maisha ni maisha yanayohitaji kutafakari, yanayohitaji kupanga, si maisha ya kubahatisha, yasiyo yakawa ni maisha uliostukizwa. Hapana. Hata leo kuna Kiswahili mashuhuri sana cha mtu kafa ghafla, lakini ukiuliza kafa ghafla maana yake ndio nini, hupati maelezo. Kafa ghafla, hakujua kwamba atakufa. Kwani ambaye kafa si ghafla ni nani? Maana wal mautu yati baghta, siku zote mauti yanakuja ghafla, ndio mfumo wake. Mauti yanakuja katika kipindi ambacho mwanadamu hajapangilia utaratibu wa kufa. Kila mwanadamu huwa hapangi utaratibu wake wa kufa. Ara taliba dunya wa in tala umruhu wa nala min ad-dunya sururan wa an'uma kabanin bana bunyanahu fa aqama Falamma stawa ma qad banahu tahaddama. Ndio mwanadamu anavyokuwa. Mtu yoyote anayetafuta dunia asipangilie akhera, hata kama umri wake uwe mrefu namna gani. Ni kama mfano wa mtu aliyejenga nyumba zake nzuri, alipotaka ahamie zikavunjika zote. Siku zote hapa duniani hutopanga mpango halafu eti mauti akasubiri mpango wako ukamilike. Hakuna kitu hicho. Na siku zote hapa duniani hakuna aliyepanga kisha akasema alhamdulillah, ile mipango yangu niliyoipanga sasa imekamilika kwa 100%. Hakuna kitu hicho. Kwa sababu mwanadamu akipanga kisha akatulia kwa 100%, maana yake atakuwa na istighna, kujitosha. Na kujitosha ni sifa ya Mola wetu. Mwanadamu hana istighna. Kwa hiyo mauti yatakupora ghafla wakati mpango wako hujakaa sawa. Maisha haya ndugu zangu ya baada ya kufa yataanza kwanza kwa kufa kwenyewe. Na Mwenyezi Mungu anatuambia sote tutakufa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Na wenyewe wanaojua Kiarabu hawapendi sana kusema kullu nafsin dha'iqatul maut, maana yake kila roho itakufa au kila mtu atakufa. Wanapenda sana kutafsiri kila chenye roho kitakufa. Wanapenda kufasiri hivyo kwa sababu wanasema huyu mwanadamu anapulizwa roho, akipulizwa roho anaitumia akiwa tumboni kwa mamake, akizaliwa ile roho anaitumia. Tafsiri ya kufa ni ile roho kuondolewa kwenda kuwekwa mahala pengine, akishazikwa anarejeshewa tena roho yake. Roho hiyo ndio atakaotumia baada ya kufufuliwa, ndio atakaotumia baada ya kufa. Huone kama hii roho haikufa. Kilichofanyika hapa ni kuhamishwa ile roho. Kwa ndio maana wenyewe wanapenda ili utafsiri vizuri, sema kila chenye roho kitakufa. Kwa sisi ambao tuna roho tutakufa, manake roho zetu zitatolewa. Roho ikitolewa, mwili hauna roho, manake ndio kuisha hivyo tena. Fa innaka birruhi la biljasadi insan, hakika wewe umekuwa ni mtu kwa sababu ya roho, si kwa sababu ya mwili. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mtu atakufa. Na Bwana Mtume akatufundisha sallallahu alayhi wasallam mfumo wa hii dunia, asema yeye Mtume, yeye ni kama msafiri tu ambaye kapumzika chini ya mti, kisha akaamua kuacha mti wa watu akenda zake. Mali wa dunya ma ana illa karakibin istadhalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha. Tena istadhalla, ametaka, ni istafala hiyo, ametaka kujipumzisha tu chini ya mti, kisha raha wa tarakaha, kisha akenda zake akaacha mti wa watu pale pale. Kufa ndio kuhama sasa kwenda kwenye kuanza maisha yetu ya tatu. Baada ya maisha yetu ya matumboni, baada ya maisha yetu ya uhai wa dunia, tutaanza maisha ya kaburini. Maisha haya ya pale kaburini yana uhakika usio na utata kwa yoyote. Yaani huwezi ukapoteza muda mwingi kumwambia mtu utakufa wewe, ukusanye aya nyingi kumthibitishia kwamba atakufa, ukusanye hadithi nyingi kumthibitishia kwamba atakufa, ni kupoteza muda. Kwa sababu habari ya kwamba yeye atakufa, ima ataiamini kwa mujibu wa hadithi, ima ataiamini kwa mujibu wa aya, ima ataiamini kwa mujibu wa kuona. Ushahidi wa kimazingira utamwambia kwamba ni kweli, kwa sababu kama babu yake yupo, mwambie babu yake wa babu yake yuko wapi, atajua alikufa, eh? Basi na wewe nawe itakuwa hivyo hivyo. Baada ya kufa ni maisha mapya, maisha ambayo kiukweli yanatia huzuni sana. Ni maisha ya upweke, maisha ya ugeni, maisha ya umaskini, umaskini wa mwisho, maisha ambayo taswira yake tuiache kwa Mungu mwenyewe. Ukitaka kuitengenezea akili taswira yake ni ngumu, kwa sababu akili zetu ni pungufu, haziwezi kubeba uhalisia wa maisha ya kaburini. Lakini ni maisha ambayo Muislamu anatakiwa kuyaamini kwa jicho la imani, si kwa jicho hili. Hata leo ukimfukua maiti ukamkuta kaoza, ukamkuta hajaoza, ukamkuta kachakaa hayupo kabisa, Bado itikadi ya Kiislamu watakiwa useme hapa, huyu imma alikuwa kastarehe, imma alikuwa anaadhibiwa. Mwenyezi Mungu amesimamisha kwanza zoezi hilo ili mimi niliye hai niingie kwenye kipengele cha alladhina yu'minuna bilghaibi, kwa sababu kama nitaona yanayotokea pale itakuwa adhabu ya kaburi na neema za kaburi itakuwa si ghaibu, itakuwa ni hakika, yani mimi nimeona na sio mushahada, vile ni vitu vinaaminiwa kwa jicho la imani. Maisha yale ni ya ugeni sana, ni maisha ya huzuni sana. Mtu mmoja alikuwa akielezea maisha yale, sema shay'ani qata'a anni ladhata dunya, vitu viwili mimi vimenikatia sana utamu wa dunia yangu. Dunia yangu mimi naipenda, naishi uzuri, lakini vitu hivi nikifikiria, raha yangu ya dunia inaondoka. Kwanza dhikrul maut, kufikiria sana kufa. Nikikaa nikifikiria kufa, asema raha ya dunia yangu inaondoka. Na pia nikifikiria kusimama mbele za Mwenyezi Mungu, halafu nijieleze eti toka nilipobalehe mpaka nilipokufa, kwa nini ulifanya hiki na hukutakiwa kufanya? Kwa nini hukutenda hiki na ulitakiwa utende? Nikifikiria hivyo, ladha ya dunia kwangu inaondoka. Huyu mwenzetu aliyafikiria sana maisha yale. Ndio maana mwingine aliyoyafikiria asema, walau tasawwara ahlu dari suratahu lam yumsi minhum labibun wa huwa masruru. Lau wanaswawirisha, wanajenga picha, wakaazi wa nyumba hii ya dunia wanajenga picha sura ya hii dunia ilivyo. Lau kama wanajenga taswira ya sura hii dunia ilivyo, mwenye akili timamu asingelishinda hapa mchana kutwa akawaeti kafurahi mchana wote, kafurahi tu. Huyu ukimwona kafurahi mpaka jua linakuchwa, kwa sababu hajapata muda wa kujenga taswira ya dunia ikoje. Angejenga taswira ya dunia ikoje, asingelishinda kwa furaha. Wewe jenga taswira ndogo tu, muangalie mtoto fulani alivorithi mali ya baba yake na alivyomsahau babake. Allahumma salli ala. Halafu lete picha, mjaalie kwamba mtoto wako wewe pia atakusahau kama hivyo, baada ya kumsomesha, kumlisha, kumvisha, kumpa majimali mengi, lakini kumbe atansahau namna hii. Kumbe ukifikiri hivyo tu raha inaondoka. Mwangalie mume fulani alivolia siku alipofiwa na mkewe, mpaka ikabidi watu watumie nasaha za wazee mbalimbali ili aoe. Angalia baada ya kuoa alivyosahau. Kwa atakiwa mwanamke ajenge picha, Allah, kumbe huweza akansahau huyu eh. Akijenga picha hiyo tu raha inaondoka. Mwangalie mke alivolia wakati alipofiwa na mume, angalia baada ya kuolewa alivyosahau yale. Mwangalie mtu alivyokuwa na bosi wake, angalia baada ya kufa alivyopata bosi mwingine. Mwangalie mtu alivyokuwa na ofisa wake, angalia baada ya kuondoka alivyopata mwingine. Yaani ukipata kusawirisha haya, furaha ile ya dunia inaondoka. Ndio maana Mungu mwenyewe akaisifu, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, haukuwa huu uhai wa dunia huu isipokuwa ni starehe yenye hadaa. Kwa maisha baada ya kufa kwanza yataanza pale kaburini, na pale kaburini pana maisha yanayohitaji matayarisho makubwa, matayarisho ya msingi, sio matayarisho ya maskhara, matayarisho ya dhati. Ndio maana kuna sauti inayonadi wakati mwanadamu akifukiwa pale. Sauti ile inamuuliza yule mwanadamu wakati anateremshwa, na vituko vingi vya pale kaburini na vurugu nyingi za yule maiti na jeneza lake, vurugu zile zote wale ambao si mukallafun wanazisikia. Mukallafun si wenzetu majini, hatusikii. Kwa hiyo ukisikia jeneza lasema, lasema jeneza lile lina maneno yake lile. Lile jeneza lilivyo, hata likiwekwa pembeni ya msikiti huwa linazungumza lile. Lile huwa linasema, unzur ilayya biaqlika anal muhayyau linaklika kam sara mithli bimithlika ana sarirul manaya.
Niangalie vizuri wewe kwa akili yako, maana jeneza aghalabu huwa lawekwa nyuma ya makulateni. Ni kitu kimoja hakina maana kabisa, yani kitakumbuka sio ukafa mtu. Kwanza lina kawaida ya kuchukiza. Sasa lile huwa lasema lile vile ukipita la kwambia, niangalie vizuri wewe kwa akili zako zote. Mimi nimetayarishwa hapa kwa ajili ya kukuhamisha wewe. Yani mimi niko hapa na ngoja kukuhamisha wewe tu, ndio kazi nilokalia hapa. Hebu fikiri vizuri, ni watu wangapi aina yako wamepelekwa kwa mfano wangu mimi? Ima ni jeneza mimi au ni jeneza wenzangu, lakini fikiria ni wangapi ambao mfano wako wamesafirishwa na mfano wangu mie. Basi kwa taarifa yako, ana almuhayyau linaklika, mimi nimetayarishwa kwa ajili ya kukuhamisha wewe tu, ndio kazi yangu hiyo. Allahu akbar. Kwa jeneza huwa linazungumza, lakini sauti ile wataisikia wale ambao si mukallafuni, kina jogoo kina nini, lakini sisi na wenzetu majini hatusikii. Kwa hali kadhalika yule mwanadamu wakati anateremshwa pale kaburini anaulizwa, e mwanadamu, yabna adama, madha hamalta min alghina lihadha alfaqri, kule kule kwenye utajiri duniani umechukua nini uje utumie hapa? Kwa sababu habari ya kwamba hapa hapana vyakula, hapana viti, hapana vitu vya joto, hapana vitu vya baridi. Na wewe kule duniani ulikuwa na matayarisho yako. Wakati wa baridi umejiandaa, nitajizuia na baridi kwa vitu hivi. Wakati wa joto umejiandaa, nitajizuia na joto kwa vitu hivi. Sasa hapa umeandaa nini hapa wewe? Madha hamalta min alghina lihadha alfaqri, madha hamalta min an-nuri lihadhihi dhulma, umechukua nini kule kwenye mwangaza uje utumie hapa gizani? Hapa pana giza hapa, umechukua nini cha kuja kutumia hapa gizani? Ya ibna adama, madha hamalta min alghina lihadha alfaqr, madha hamalta min annas lihadhihi alwahsha, umechukua nini kule kwenye watu wengi kije kikusaidie hapa penye upweke? Hapa kaburini pana upweke, hapa huna mwenzako tena, hapa huna mke, huna mume, huna jirani, huna ndugu, huna rafiki, ni mpweke. Umechukua nini basi kuja kuondosha huo upweke hapa? Mwanadamu yule akiwa matendo yake mema anayo yatamsaidia. Akiwa mwanadamu yule hana matendo mema, mwanadamu yule atakuwa ameathirika na hawezi kujirekebisha tena. Mwenzetu mmoja ametupa nasaha, na nasaha hizi tuzichukue moja kwa moja. Yeye anaona atupe nasaha sisi ili nasaha hizo tuzitumie. Nasaha zenyewe ni kufanya matayarisho. Mtaalamu huyu anatuambia, na huyu ni mwanachuoni mkubwa Al-Hafidh Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, kafa mwaka 911. Yeye mwenzetu matayarisho haya alikushayazungumza, akayatungia na kitabu. Kitabu akaona atunge ili jamii ije ielewe, jamii ili ione, jamii ije isome, jamii ije ijue kuna maisha baada ya kufa na iandae. Bwana huyu anasema katika ukurasa wake wa 112, imepokea kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi janaza, tulitoka sisi pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kwenda katika jeneza fulani, mazishi. Fajalasa ila qabrin faqala, mtume akakaa pembeni ya kaburi sallallahu alaihi wasallam, kisha mtume akasema, ma ya'ti ala hadha alqabri min yawmin illa wa huwa yunadi bi sautin talqin dhalqin ya ibna adama kaifa nasitani alam ta'lam anni baytul wahda wa baytul ghurba wa baytul wahsha wa baytud dud wa baytud dhiq illa man wassa'ani Allahu alayhi. Thumma qala Rasulullah alqabru imma rawdah min riyadil janna au hufra min hufari niran. Bwana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, haipiti siku hata moja isipokuwa kaburi la kila mmoja wetu lina nadi. Maana kila mmoja ana kaburi lake. Lile kaburi lina nadi, linamwambia yule muhusika wa kaburi ile ambaye ataletwa, e mwanadamu wewe, mbona mimi unanisahau? Yaani wajua shughuli zako, lakini wanisahau mimi kwamba utakuja hapa.
Hivi wewe hujui kwamba mimi ndiye nyumba ya upweke? Wajua ukiwa hapo utakuwa mpweke, utakuwa huna jirani, utakuwa huna ndugu, utakuwa huna jamaa, utakuwa huna msaidizi. Kaifa nasitani alam ta'lam anni baitul wahda, hii nyumba ya upweke, hii ndiyo nyumba ya ugeni, hii ndiyo nyumba ya kimvumvu, huzuni, hii ni nyumba ya madudu, ndiyo nyumba finyu, isipokuwa kwa yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu atanikunjua mimi ili niwe mpana. Lakini hapa asili yake kaburini ni mahala finyu, ila yule ambaye Mungu atanikunjua mimi. Inaonekana kuna watakaojitayarisha vyema, Allah ataiambia ile ardhi, utaratibu wako wa kuwa unabana uwache, kuwa mpana kwa ajili ya huyu. Haya ni matayarisho sasa kwa maisha hayo. Akaendelea kusema wa akhraja Ibnu Abi Dunya, akafafanua zaidi, wa akhraja Dilami an Ibn Abbas qala qala Rasulullah tajahazu liquburikum, jiandaeni nyinyi kwa ajili ya makaburi yenu, jiandaeni kwa ajili ya makaburi yenu. Kiswahili cha mada yetu ya leo, fanyeni matayarisho ya maisha baada ya kufa. Fa innal qabra lahu fi kulli yawmin sab'u marratin yaqulu, kaburi inasema katika kila siku mara saba. Yabna adam adh-dhaif, ewe mwanadamu mnyonge, taraham fi hayatika ala nafsika qabla an talqani ataraham alayka wa tukfa minni rada, jihurumie mwenyewe wewe kabla hujakutana na mimi, jihurumie mwenyewe wakati ukitembea, jihurumie wewe mwenyewe kabla ya kukutana na mimi. Ukifanya hivyo utaepushwa na matatizo mbalimbali sana. Akaendelea mwanachuoni huyu asema, ametoa Ibn Abi Dunya katika kuelezea makaburi, an Muhammad ibn Sabihi qala balaghana, imetufikia sisi, anna ar-rajula idha wudi'a fi qabrihi, kwamba mtu akishawekwa kwenye kaburi yake, faudhiba, akaadhibiwa, au asabahu ba'dhu ma yakrahu, au yakampata yeye baadhi ya mambo anayoyachukia, nadahu jiranuhu min almauta, wanamlingana jirani yake miongoni mwa wale waliokufa pale. Wewe ukizikwa leo, kuna mwenzako alizikwa jana, juzi au mwaka uliopita. Sasa wewe uliozikwa leo ukiadhibiwa, wanaudhu billahi min aladhab, ukizikwa leo ukiadhibiwa, wale maiti wenzako waliotangulia wanakusemesha, wanasema wale maiti, ayuha almutakhallafu fi dunya ba'da ikhwani ama kana laka fina mu'tabarun, ewe uliyebakia nyuma wewe baada ya ndugu zake wengine kutangulia akhira, wewe ambaye ulibaki nyuma baada ya sisi kutangulia akhira, hivi kwenye kifo chetu sisi wewe hukupata mazingatio yoyote? Yaani sisi tulitangulia kufa, wewe Allah alikuchelewesha. Hivi ina maana kutangulia kwetu sisi wewe hukupata mazingatio yoyote, mpaka yeti ukayafanya yale yale mabaya yanayosababisha mpaka leo unaadhibiwa. Ama kana laka fina mu'tabarun, hivi hayakupatikana kwako wewe juu yetu sisi mazingatio yote ya kuzingatiwa yote? Vipi wewe? Ama kana laka fi taqaddumina iyaka fikra, hivi ina maana wewe katika kutangulia sisi wewe ukabaki, yani hukupata fikra yote? Ni mtihani. Hebu ili swali tujiulize. Yani mtu unayemjua kafa, katangulia akhera, kazikwa, halafu wala huna fikra yote wala huna mawazo yote, unaona tu kwamba katangulia na wewe siku zaja basi, yani huna mawazo aina yote, inapita bure tu. Watu wale wataendelea kunadi kumwambia mara huyu, ama raaita inqitaa a'malina huna wa anta fil muhla, hivi wewe hukuona matendo yetu na kazi zetu zilivyokatika baada ya siyekufa, wakati wewe Allah alikupa muda? Yani hilo pia hukuzingatia.
Mimi hapa nilikuwa na kazi zangu na shughuli zangu na mambo yangu, mie nikafa, shughuli zangu sifanyi, mambo yangu yamekatika, halafu wewe ulipobaki yani hukuzingatia chochote. Anauliza yule maiti kumuuliza maiti mwenzake, fahal stadrakta ma fata, hivi wewe hukuyadiriki yale yaliyokosekana, kwamba huenda mimi kuna mambo nilitakiwa nifanye sikufanya, wewe hukuyadiriki hayo, kuona mwenzangu hakufanya kadha, mimi nifanye? Hukupata mazingatio yote. Fahalla watunadihi biqa'u alqabri ayuha almukhtar bidhahri al-ard hal atabarta biman ghiba min ahlika fi batni al-ard. Yani wewe hukupata kuzingatia hata siku moja wale waliopotea katika familia yako katika tumbo la ardhi. Yani hukukaa siku moja ukatafakari, fulani tulikuwa naye leo hayupo, fulani alikuwa fasaha leo hayupo, fulani alikuwa na elimu leo hayupo, fulani alikuwa na mabavu leo hayupo. Yani hilo halikupa mazingatio aina yoyote, ukaendelea kufanya machafu kama kawaida na leo unaadhibiwa. Uko hivyo kweli? Ni masikitiko makubwa sana juu ya manadi ya huyu, juu ya ule munada aliyounadi huyu. Ni masikitiko ambayo hayana muda tena wa kuweza kujirekebisha, wakati wake ni huu. Ndio maana Sufyanu Thauri akasema, man akthara dhikra alqabri wajadahu rawda min riyadh aljanna wa man ghafala an dhikrihi wajadahu hufra min hufari niran. Yoyote ambaye atazidisha kila saa kulikumbuka kaburi, kila akilikumbuka sana, atalikuta ni bustani katika bustani za pepo. Na yoyote ambaye atakuwa akilisahau kaburi atalikuta ni shimo katika mashimo ya moto. Sababu kusahau maana yake si hufanyi matayarisho. Kwani kwa mfano kama umeenda mjini na unatarajia kurudi shamba, umeenda kuhemera. Zamani wakati wa njaa kali walikuwa wanatoka wazee wetu wanakwenda eneo ambalo watu wana mavuno, wanafanya kazi kule, wanahemera kule, wanahemea kule, lakini kule lazima wale. Kwa hiyo wakati wa kila wanakula kiasi wapate afya, lakini wanawakisha mzigo wa kupelekea familia zako. Wewe umeenda kuhemea, kuhemera, kutafuta riziki, walala huko huko, urudi huko, utakuta huko hakuna kitu, kwa sababu hukutengeneza matayarisho wewe mwenyewe. Ndugu zangu, maisha haya kikubwa kitakachomsaidia mtu pale kaburini ni mambo yake mwenyewe aliyoyatayarisha yeye mwenyewe. Na matayarisho kama nilivyosema si jambo la maskhara, ni jambo la kutulia sasa, lakini matayarisho ya dhati. Ndio maana bwana mkubwa anatuambia, Ibn Abi Dunya amenukuu kutoka Bibi Aisha radhiallahu anha. Bibi Aisha anasema, bwana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, likitoka jeneza la mtu muumini, lile jeneza linasema nipelekeni haraka mtu muumini. Jeneza lataka ule apelekwe haraka awahi raha zake. Yaani mtu akiwa ni mtu wa kheri hupenda apelekwe haraka awahi vitu vyake ambavyo keshahima kuviona, kwa sababu mwanadamu hafi ila aone mahala pake atakapokaa peponi, na hafi ila aone mahala pake atakapokaa motoni. Kwa kuwa huyu hafi mpaka aone mahala pake atakapokaa peponi, ile sura ya hamu anayo. Wewe angalia katika mifano ya kidunia namna ya zile shughuli zinazofuatia baada ya bwana harusi kuoa. Bwana harusi akishaoa, kila aina ya sherehe ya pale aona upuuzi mtupu. Yeye ataka mkewe, kwa sababu akili yake yote kwa sasa haiko pale. Keshajua kwamba yule ninayemtaka wakati wake ndio huu, na kishakuwa tayari. Hawa sijui wafanya shughuli gani hawa? Wanashangilia eh? Wasema maulidi au nini, kitu gani? Tayari zile akili zake haziko pale. Ndio hali kadhalika mwanadamu naye wakati akitaka kutoka roho, tayari mwanadamu yule atakishaona mahala pake pa kwenda peponi. Kwa ajili hiyo nipelekeni haraka. Akishapelekwa haraka yule mwanadamu, fa idha dakhala qabrahu hafahu amaluhu, akishaingia kwenye kaburi yake yatamfinika na kumpokea matendo yake mwenyewe. Swala itakuja itakaa upande wake wa kulia, saumu itakuja itakaa upande wake wa kushoto, matendo yake mema yote yatakaa chini ya miguu yake miwili. Swala itasema kuyaambia yale matendo mengine, nyinyi hamna nafasi ya kumsaidia na kumtetea huyu, Niachieni nimtetee mie, kana yuswalibi, alikuwa ananiswali mimi huyu. Alafu itakuja upande wake wa kushoto swaumu. Swaumu nayo itasema yeye huyu alikuwa anafunga na anapata kiu. Itakuja tena matendo yake mengine mema aliyoyafanya pale mbele ya miguu yake. Kwa hiyo matendo kwa matendo yanagombana kumtetea mtu mmoja. Matendo, Allahumma salli sallim alayhi. Fatakhasama anhu a'malu, fatakhasama anhu a'malu, yatagombana kwa ajili yake yeye matendo yake. Yani yale matendo yanagombana kumnusuru huyu. Ni kama vile wewe leo upate matatizo polisi, na wewe ni mtu mwema, ule umati unaojaa pale kutaka kuchukua dhamana, mpaka wanaamua kuambiana, ha basi mchukulie wewe. Kwa ule wema wako wanagombea kuchukulia dhamana. Lakini ukiwa mbaya utawatafuta, na hata ukiiba simu ukiwapigia saa mimi niko Sumbawanga, kumbe uko hapo nyuma. Kwa hiyo yategemea yale mazingira yako ulivyoishi. Fatakhasama anhu a'malu, yatagombana kumtetea yeye matendo yake aliyoyafanya. Lakini wa idha kana al-akhir nada bisautin yasma'uhu kullu shay'in illa al-insan fa innahu law sami'ahu sa'iqa, basi yale matendo yatakuwa anazungumza kwa sauti ambayo wanasikia viumbe wote ila mtu hasikii, kwa sababu mtu mwingine akisikia angeliazimia saa ile akapotea. Sasa matendo yanagombana kumtetea huyu. Sasa ni juu yako wewe kujua, je, katika maisha ya kaburini hayo matendo ya kukugombea wewe ili yashindane unayo? Hapo ndio penye kazi, kwa sababu matayarisho yenyewe watakiwa ujitayarishie wewe mwenyewe. Shughuli ya kwanza ni kujitayarishia wewe mwenyewe. Shughuli ya pili ambayo ni ndogo ni kutayarisha jamii, ili jamii ile ivutike kukuombea dua, kwa sababu baada ya wewe kufa yale matendo yako yanayokugombea, na wewe ni mwanadamu, na mwanadamu hakamiliki. Kullu bani adama khata, kila mwanadamu anakosea. Wa khairul khata'ina tawwabun, na bora wenye kukosea ni wale wenye kutubia. Kwa tayari wewe unakosea. Sasa kwa kuwa unakosea, unateleza, watakiwa uitayarishe jamii. Kazi ya kuitayarisha jamii ni kazi kubwa sana, ili uifanye jamii ikuombee dua baada ya kifo chako, kwa sababu katika kitakachokusaidia mojawapo ni dua za jamii kwako. Hata mtu mmoja alifasiri mauti akasema, kuna watu humu wakifa unaweza ukasema huyu ni mustarihun, lakini kuna watu wakifa maiti wa leo ni mustarahu. Waarabu kiarabu chao ni kipana sana. Kuna maiti ambaye akifa anapata raha yeye maiti kwa sababu ya mema yake. Kuna maiti ambaye akifa wanapata raha watu wengine kutokana na kero zake, kwamba yule alikuwa akikera sasa kafa, wale waliokuwa akikera sasa kafa. Lakini kuna maiti wengine yeye mwenyewe maiti ndiye anastarehe, sio kwamba anawastarehesha wengine kwa sababu yeye kafa. Kwa hiyo kazi ya pili, baada ya kuhakikisha umetayarisha vizuri matendo yako vizuri, watakiwa utengeneze matayarisho ya kuiandaa jamii, ili ile jamii ikisikia kifo chako ikuombee dua, iweze kuziba yale matundu matundu uliyoteleza kama mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hakamiliki. Sasa hiyo kazi ya kuishi na jamii, ndio maana Mtume akatuambia sallallahu alayhi wasallama, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, ishi na watu kwa tabia nzuri. Nini maana yake? Ukiishi na watu kwa tabia nzuri, maana yake unatengeneza jamii, jamii itakayokuombea dua ije izibe yale matundu matundu ambayo bahati mbaya uliteleza, na haiwezekani usiteleze, kwa sababu wewe ni mwanadamu, umeumbwa na kitu kinaitwa kalbu, kazi yake ni takalubu. Umeumbwa na maumbile ya kuitwa insan, kazi yako ni nisyan. Sasa kazi hizo mbili hizo yatakiwa mwanadamu apate dua za wenzake. Kwa mujibu wa mwanachuoni huyu mkubwa anasema katika ukurasa wake wa 104, huyu Al-Hafidh Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti ni mwanachuoni mwenye maajabu makubwa. Anasema yeye ametoa At-Tabarani kutoka kwa Abdurrahman ibn al-Ala ibn al-Jalah qala qala li abi, Asema baba yangu alinambia mimi hivi, idha wada'tani fi lahdi, ukishantia katika mwana wa ndani, faqul, sema wakati unaniingiza, sema bismillahi wa ala millati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ukiniingiza uniingize huku unasema hivyo. Maana yake kwa jina la Mwenyezi Mungu tunakuingiza hapa kwa dini ya mtume wa Mwenyezi Mungu aliyoileta, dini ya Kiislamu. Sema hivyo. Ukimaliza, thumma, kisha mimina kwangu mchanga mwingi mpaka kaburi ijae. Kisha ukimaliza nisomee ukiwa umekaa upande wa kichwani, nisomee Fatihatul Baqara, ule mwanzo wa Alhamdu na mwisho wake nisomee. Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqulu dhalika, hakika mimi nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama anasema hivyo. Kwa hiyo basi, katika ambacho kitakusaidia wewe ni kumpata huyo atakayekusomea mwanzo wa surati al-Baqara na mwisho wa surati al-Baqara wakati ameshakuzika. Huyu anatayarishwa. Huyu kamtaja mwanawe, kamtayarisha mwanawe hivyo kwa ajili ya maisha ya baada ya kufa. Kamtayarisha amsomee mwanzo wa surati al-Baqara na mwisho wa surati al-Baqara. Amemtayarisha huyu. Haya, mimi na wewe tumetayarisha. Hilo ni tayarisho la pili baada ya tayarisho la matendo yako. Umtayarishe mtu ambaye atashughulika kukuombea dua baada ya kifo chako. Na ndio maana Mtume alipotuambia mazingira ya kuandaa mambo matatu baada ya kifo, akaendelea bwana mkubwa huyu asema, ametoa At-Tabarani katika Al-Kabir na Ibn Manda kutoka kwa Abi Umama, imepokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume, idha mata ahadukum min ikhwanikum, akifa mmoja wenu katika ndugu zenu, kisha mkalinganisha kaburi lake sawasawa kwa mchanga, basi mmoja wenu na asimame katika kichwa cha kaburi, kisha mwambie, ewe fulani bin fulani we. Asema fa innahu yasma'u wala yujibu, kwa sababu yule maiti anasikia lakini hajibu. Kisha aseme, ewe fulani bin fulani, anakaa sawa. Kisha amwambie, ewe fulani bin fulani, yule maiti atamwambia huyu anayesoma, niongoze na Mwenyezi Mungu atakurehemu. Isipokuwa neno nyinyi mlioko huku juu hamyatambui, hamyaelewi. Amwambie hivi, toka, kumbuka katika ile ahadi uliyotoka nayo duniani, ahadi ambayo ni kukiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Na wewe uliridhia kwamba Mungu pekee ndiye Bwana, na wewe uliridhia kwamba Uislamu ndio dini, na kwamba Muhammad ndiye mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba Qur'ani ndiyo kiongozi. Fa inna munkaran wa nakira, hakika munkar na nakiri, yaakhudhu kullu wahidin minhuma biyadi sahibi, anamchukua kila mmoja miongoni mwao ashika mkono wa mwenzake, anamwambia hivi, intaliq bina, tuondoke zetu. Ma naqudu, kwa nini twakaa, inda man, mbele za mtu ambaye lukina, amefundishwa huyo mtu, hujjatahu, hoja yake ya kujibu, tuondoke zetu. Lakini hapa kuna somo moja kubwa sana hapa. Ukiangalia kipengele hichi, wa annaka radhita billahi rabba. Kumbe kuridhia sio tu kusema Mungu yupo. Sasa akisha kuwepo, zile hisia kwamba yupo ziko wapi? Maana hata mtu akipita barabarani akiambiwa nyumba hiyo inafugwa mbwa hiyo mkali hiyo, pale pale anaweza kuwa na wasiwasi. Yaani anaishi katika mazingira yanayoonyesha kuamini kwamba pale pana mbwa. Yaani sio kwamba eti maana yake ukimwambia jambo fulani hana hisia yoyote, haiko hivyo. Kwa hiyo anaambiwa maisha yako ya duniani wewe umeishi ukiwa unaridhia kwamba Mungu ndiye Bwana. Je, ni kweli wewe Muislamu leo unaishi hivyo? Zile hisia za kwamba Mungu ni Bwana unazo? Na pia bil Islami dina, na Uislamu kuwa ndio dini. Dini maana yake ni ad-dinu ma shara'ahu Allahu lana min al-ahkam. Dini ni ule utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ametuwekea miongoni mwa hukumu. Je, huyu kazishika? Sasa hapa ndio mahala pa kukumbushana. Kwa hiyo ndugu zangu, ni matayarisho yanayohitaji shughuli ya dhati na wala sio maskhara kama tunavyofanya. Kwa hiyo nasema kwamba kazi kubwa ni kujitayarishia kwa matendo yako mwenyewe, Kazi ya pili ni kujitayarishia kwa kuwaandaa watakao kuombea dua. Uwafanye watu mpaka wakuombee, kwa sababu dua zao zitakusaidia, lakini umewaandaa. Na moja katika matayarisho ni kuishi nao vizuri. Ndio maana anasema katika matokeo aliyotoa Ahmad na Al-Hakim, At-Tirmidhi na Tabarani na Baihaqi kutoka kwa Jabir bin Abdullah qala lamma dufina Sa'd ibn Mu'adh, alipozikwa Sa'd bin Mu'adh, sabaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume alisabih ile subhanallah, mtume alisabih. Wasabaha an-nasu ma'ahu tawilan, na walisabihi watu wengine walio pamoja na mtume, walisabihi muda mrefu sana. Kisha thumma kabbara wa kabbara an-nasu, kisha mtume akakabir na watu wengine wakakabir, ile Allahu akbar, Allahu akbar. Kwanza sema subhanallah mara nyingi sana, kisha akasema Allahu akbar mara nyingi sana. Thumma qalu, kisha wakasema kumwambia mtume, ya Rasulullah, lima sabbahta, kwa nini umesabihi? Maiti kazikwa chini, kwa nini wewe mtume umesabihi, umesema subhanallah subhanallah, kwa nini? Bwana mtume akajibu, laqad tadhayaqa ala hadha ar-rajuli as-salih qabruhu hatta faraja Allahu anhu. Ilikuwa imebana, imekuwa finyu kwa huyu mtu mwema. Huyu Saadi ni mtu mwema, lakini bado kaburi ilikuwa finyu, ikawa inambana. Kwa hiyo wakati mimi nasabihi huku na kabir, mpaka Mwenyezi Mungu akaikunjua kaburi ikawa pana. Sasa je, hawa watu wa kufanya tasbihi na takbiri umewatayarisha? Unao ima unao kwa maana ya waladun salihi yad'u laka, au unao kwa maana ya jamii ulivyoishi nao, ili jamii hiyo iseme tumfanyie tasbihi huyu, tumfanyie tahlili huyu. Ndugu zangu, matayarisho baada ya kufa ni maudhui pana sana. Nataka nikukumbusheni, kila mmoja afanye matayarisho kwa kujiangalia yeye mwenyewe. Kila mmoja afanye matayarisho kwa kujiangalia yeye mwenyewe, kwa sababu tangu na hapo hata kile kifo chenyewe kinamgusa mtu yeye mwenyewe. Niwafungie kwa kuonyesha jambo ambalo litakusaidia ili uweze kulitayarisha mwenyewe. Katika ukurasa 308 wa hii Sharhu Sudur, na bahati nzuri kitabu hiki katika uzuri wake nimekinunua katika mji mtukufu wa Makka, na Saudi Arabia ni nchi ambayo haitangazi ukhurafi hata kidogo. Ukitengeza jambo lako la kuhusu ukhurafi, kurudisha nyuma sunna za Mtume, hilo halipati nafasi. Ukiona jambo limeachiwa, basi hilo linapata nafasi, ni zuri hilo. Sasa katika ukurasa wake wa 308 asema imepokewa kwa At-Tabarani katika Awsat kutoka kwa Anas, anasema Anas, sami'tu Rasulullah, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu yaqulu, anasema ma min ahli mayitin yamutu minhum mayitun, hakuna watu wowote wa maiti ambao kafa kwao mtu, kisha watu hao fayatasaddaquna anhu ba'da mautihi, wakamtolea sadaka huyo maiti baada ya kwamba kesha kufa, illa ahadaha lahu Jibrilu ala tabaqin min nurin, isipokuwa Jibril atapeleka hiyo sadaka katika mazingira ya nuru. Nuru anapeleka ikiwa ni nuru, yani hapeleki kama ugali uliotolewa au wali uliotolea, anapeleka kama kitu cha nuru kumpelekea ule maiti. Akifika yaqifu ala shafiri alqabri, anasimama katika pembezoni makaburi, alafu anamwambia ule maiti, ya sahiba alqabri alamiq, ewe mwenye kaburi ndefu wewe, hadhihi hadiyatun ahadaha ilaika ahluka, hii ni zawadi yako, wamekupa zawadi yako familia yako kule uliowaacha kule. Faqbalha, ikubali basi zawadi hii. Fatadkhulu alaihi, ataipokea ile zawadi, halafu ataingia nayo pale kaburini. Fafariha, atafurahi biha, kwa sababu ya sadaka hiyo. Wayastabshiru, na atahisi furaha. Kisha wayahzinu jiranuhu alladhi la yuhda ilayhi shay'un, atapata huzuni kubwa yule jirani yake ambaye yeye hakupewa zawadi yoyote. Haya, huyo wa kutolea sadaka umemtayarisha? Kwa sababu ni matayarisho.
Hawezi mtu kuamua tu atoe sadaka zake, akuchimbie kisima, akujengee msikiti, akujengee madrasa, apike chakula, asaidie wajane, halafu aseme sadaka yangu hii imfikie marehemu fulani. Lazima umtayarishe wewe mwenyewe. Kwa ndugu zangu, nimalizie kwa hadithi ambayo hii inatugusa sote. Hadithi iliyopokea na Abi Huraira anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dakhala almaqabira, yoyote mwenye kuingia makaburini, thumma qaraa fatihata alkitab, kisha akasoma alhamdu wa qul huwa Allahu ahad wa alhaakumut takathur. Akasoma alhamdu, akasoma qul huwa Allahu ahad, akasoma na alhaakumut takathur. Thumma qala, kisha akasema hivi, Allahumma inni qad ja'altu thawaba ma qara'tu min kalamika li ahli almaqabiri min almu'minina walmu'minati. E Mungu, mimi nimejaalia thawabu za hiki nilichosoma katika maneno yako we Mungu, thawabu zake ziwaendee watu wa makaburi haya, wanaume na wanawake. Basi hao maiti hao, kanu shufaa lahu ila Allah, maiti hao watakuwa ni waombezi wake huyu kwa Mungu siku ya Kiyama. Haya, je, umemtayarisha? Umewatayarisha watu ambao hata wakifika hapo kaburini waweze kukuombea? Maana usije ukawa kama yule mtu. Nimalizie, kuna mtu mmoja alifiwa na adui yake. Basi alipoona kafa, kwa ule uadui, huyu mtu hakuwa na roho ya kusamehe hata kwa mtu aliyokufa, na inategemea ulifanywa nini. Basi huyu alikuwa anakwenda kaburini pale kwa adui yake usiku wa manane, anaangalia huku akiona haoni mtu, alafu anasoma khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Aya hizi zinamwapiza mtu mbaya. Yeye dhana yake alijua yetu ukizisoma hizi, kwa kuwa ndivyo atakavyoambiwa kafiri motoni. Hasa yeye ajua ukimsomea mtu hizi ndio anaadhibiwa kweli. Kasahau kwamba hizi aya ni Qur'ani. Kasahau kwamba Qur'ani inaposoma panashuka baraka. Basi kumbe kila akisoma zile aya, yule adui yake pale chini anafaidika. Siku moja yule adui akaenda akamuota usingizini. Kaja, bwana, ndugu yangu nakushukuru sana bwana, mimi nilivyogombana na wewe duniani na tulivyoachana katika ubaya, lakini bwana wewe una roho nzuri bwana, unaacha usingizi wako ukaja saa 8 usiku kuja kuniombea dua, wansomea ile khudhuhu fakulluhu, na kushukuru sana kabisa wewe. Alipoamka usingizini kaghadhibika kweli kweli, kwa sababu lengo lake halikuwa yeye, alijua anasoma ataadhibiwa, kumbe anapata raha. Kwa ndugu zangu, kila mmoja wetu ajiandae kwa maisha haya na ajiandae kwa dhati kabisa, na asijiandae kwa maskhara, ajiandae kwa dhati kabisa. Ifikie kipindi hata vile ukikaa unajipa matumaini, kama ambavyo hivi sasa tukikaa tunajipa matumaini juu ya watoto kwamba mimi hapa nilipo, wanangu hivi nilivyoacha itakuwa kadha. Unajipa matumaini. Sasa tujiandae na maisha haya baada ya kufa katika kiwango ambacho unaweza kujipa matumaini, kisha tumwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe afanye atakavyo. Mwenyezi Mungu tunakuomba utusamehe makosa yetu na ututoe katika dunia tukiwa na iman, na utusamehe sisi na wazee wetu na mashehe zetu na ndugu zetu, na utuingize peponi kwa huruma zako. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ya rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa salli sallim ala habibika abdika rasulika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala سلم اللهم صل على سلم اللهم صل على صحبه وسلم اللهم صل على وآله وصحبه وسلم اللهم صل على
سيدنا محمد
وآله وصحبه وسلم اللهم صل على
سيدنا محمد وآله
صحبه وسلم اللهم صل على
سيدنا محمد
وآله وصحبه وسلم اللهم صل على
سيدنا محمد
وآله وصحبه Sallim Allahumma salli ala
Sayyidina Muhammad
وسلم اللهم صل على
سيدنا محمد
وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على
سيدنا محمد.
وسلم. اللهم